Picha za kuvutia kutoka jangwa la Sahara zinaonyesha maziwa makubwa yaliyotengenezwa kwenye matuta ya mchanga baada ya moja ya maeneo kame zaidi duniani kukumbwa na mafuriko kwa mara ya kwanza katika miongo kadhaa. Ingawa Sahara hupata mvua, huwa ni kiasi kidogo tu kwa mwaka na mara chache mwishoni mwa kiangazi. Hata hivyo, kwa siku mbili mnamo Septemba, mvua kubwa ilinyesha katika maeneo ya jangwani kusini mashariki mwa Morocco baada ya mfumo wa shinikizo la chini kusonga kaskazini magharibi mwa Sahara. Takwimu za awali za satellite za NASA zilionyesha kuwa karibu inchi 8 za mvua zilinyesha katika baadhi ya maeneo ya ukanda huo. Mji wa jangwa wa Errachidia kusini mashariki mwa Morocco ulishuhudia karibu inchi 3 za mvua, nyingi kati yake ikiwa katika muda wa siku mbili tu za mwezi uliopita. Hiyo ni zaidi ya mara 4 ya kiwango cha kawaida cha mvua kwa mwezi mzima wa Septemba na ni sawa na zaidi ya nusu ya mvua ya mwaka mzima kwa eneo hilo. Imekuwa miaka 30 hadi 50 tangu tupate mvua nyingi kwa muda mfupi kama huu, alisema Hussein Yobeb kutoka shirika la hali ya hewa la Morocco alipozungumza na Associated Press wiki iliyopita. Mvua hiyo ilipotiririka juu ya ardhi ya jangwa iliunda mandhari mpya yenye maji katikati ya mitende na mimea kame. Baadhi ya picha za kuvutia zaidi ni kutoka mji wa jangwani wa Merzouga ambako mvua adimu ilitengeneza maziwa mapya kwenye matuta ya mchanga. Sasa mwonekano wa mitende mji huo ni kumeremeta tu kwenye uso wa ziwa jipya lililozungukwa na matuta makali ya mchanga. Mvua hiyo pia ilijaza maziwa ambayo kawaida huwa makavu kama moja katika hifadhi ya taifa ya Iraqui, hifadhi kubwa zaidi nchini Morocco. Picha za satellite za NASA kutoka eneo hilo zikitumia rangi za bandia ili kuonesha vizuri zaidi maji ya mafuriko zinaonesha maziwa mapya yaliyojitokeza katika maeneo makubwa ya kaskazini magharibi mwa Sahara. Ingawa mvua nyingi ilinyesha katika maeneo ya mbali yasiyo na watu wengi, baadhi ya mvua ilifika kwenye miji na vijiji vya Morocco na kusababisha mafuriko hatari mwezi uliopita ambayo yaliua zaidi ya watu 12. Sahara ni jangwa kubwa zaidi duniani lisilo la pola, likienea kwa maili za mraba milioni 3.6. Picha za satellite za Septemba zilionyesha maeneo makubwa ya jangwa hilo yakiwa na kijani kibichi huku dhoruba zikisonga kaskazini zaidi kuliko kawaida, jambo ambalo tafiti zingine zimehusisha na mabadiliko ya hali ya hewa yanayosababishwa na binadamu. Utafiti wa karibuni unasema kuwa matukio ya mvua kali zaidi yanaweza kutarajiwa katika jangwa la Sahara siku zijazo kadri ujazo wa mabaki unavyoendelea kuharibu mzunguko wa maji na kuongezeka joto duniani.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.